Habari ndugu jamaa na rafiki unanisikiliza au kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea faida tano za kupizi ndani au faida tano za kumwaga ndani shahawa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kuwa kuna uwazi au kuna faida punde unapomwaga shahawa katika uke wa mwanamke pasipo kuchomoa. Kwa hiyo kuna faida ambazo unaweza kuzipata au kuna utamu ambao unaweza kupata punde unapomwaga shahawa katika uke wa mwanamke. Faida ya kwanza, huleta utamu zaidi kwa nyote wawili. Pale unapomwaga shahawa kwa mwanamke au kwenye mwili wa mwanamke alafu bila kuchomoa, nyote mtapata raha zaidi. Na mara nyingi mwanaume huwa anatumia nguvu kumkumbatia zaidi mwanamke, ni kwa sababu anakuwa anapata raha zaidi. Pia na mwanamke anakuwa anapata raha zaidi. Fuatilia sana unapomwaga shahawa kwenye uke wa mwanamke, mwanamke lazima ataitikia kwa miguno au kwa mahaba moto moto, ni kwa sababu anakuwa anapata raha zaidi punde unapomwaga shahawa zake katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo ni faida ya kwanza ambayo unaweza kuipata punde unapomwaga shahawa katika mwili wa mwanamke. Pia faida nyingine ni rahisi kupata mimba. Kwa wale ambao wanahitaji kupata mimba, basi fahamu kabisa ni rahisi zaidi kupata mimba punde unapomwaga shahawa katika uke wa mwanamke pasipo kuchomoa. Kama ulikuwa ufahamu kabisa, basi fahamu kuwa unapohitaji kupata mimba, mwanaume hapaswi kuchomoa uume wake. Umwaga shahawa katika mwili wa mwanamke, basi itakuwa rahisi zaidi kupata mimba. Pia faida nyingine ni njia mojawapo ya kumfurahisha mwanamke. Ni njia mojawapo ya kumfurahisha mwanamke punde unapomwaga shahawa katika mwili wa mwanamke au katika uke wa mwanamke. Unapomwaga shahawa, basi mwanamke ataenjoy zaidi, na pia ni rahisi zaidi kumfurahisha zaidi, yani kupagawisha zaidi katika kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo sehemu mojawapo ya kuweza kumfurahisha mwanamke pia ni kumwaga shahawa katika uke wake. Kwa hiyo usiwe unachomoa uume wako katika uke wa mwanamke hizo kupata faida au uweze kufurahia zaidi kufanya tendo la ndoa. Pia faida nyingine ni rahisi kumfikisha kileleni. Ni rahisi kumfikisha kilele mwanamke. Unapomwaga shahawa katika mwili wa mwanamke, inakuwa ni rahisi zaidi kumfikisha mwanamke kileleni, kwa sababu ukirudia tena bao la pili baada ya kumwaga, inakuwa ni rahisi zaidi mwanamke kumfikisha kileleni, kwa sababu unakuwa umeshampokeesha au unashampatia kidogo shahawa zako. Kwa hiyo jinsi unapokuwa unaendelea kupampu, unakuwa unaendelea kupampu au kusugua vizuri kisehemu cha mwanamke ili mwanamke aweze kumwaga kwa haraka zaidi, kwa sababu umeshamwaga shahawa katika uke wake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kuwa faida ya kwanza, pia faida mojawapo ni rahisi zaidi kufikisha mwanamke kileleni punde unapomwaga shahawa katika mwili wa mwanamke pia au katika uke wa mwanamke. Pia jambo lingine au faida nyingine, ufanye mwanamke akukumbuke kwa kila wakati. Mwanamke unapomwaga shahawa zako katika mwili wake, basi inakuwa rahisi zaidi kukumbuka kila wakati, kwa sababu anakuwa anapata raha au anakuwa anakumbuka, da, ule utamu siwezi kukosha, ule utamu umenikosha. Ni kwa sababu anakuwa anakumbuka jinsi ulivyomwaga shahawa katika nani uke wake. Kwa hiyo ni faida mojawapo unaweza kuipata, kukumbukwa na mwanamke kila wakati. Pia faida nyingine ambayo unaweza kuipata kwa kumwaga shahawa katika mwili wa mwanamke, ni rahisi zaidi kumjengea shape au mwili wa mwanamke kuwa soft. Kwa hiyo fahamu kabisa unapomwaga shahawa katika uke wa mwanamke, ni rahisi zaidi kumtengenezea shape mwanamke, pia ni rahisi zaidi kumtengenezea nani ngozi nyororo ya mwili wake. Kwa hiyo faida zipo nyingi ambazo zinaweza kufuata pale punde unapomwaga shahawa katika mwili wa mwanamke au katika uke wa mwanamke. Mwanamke anaweza kupata faida mbalimbali na wewe pia unaweza kupata faida mbalimbali. Asante kwa kunisikiza, na pia kama ni mara yako ya kwanza, ni vyema zaidi kwa subscribe hapo chini, pia ukashare video zangu katika mahali popote pale ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Naitwa Isaac Kanyankole.